Mratibu wa chama cha wajane Tanzania kutoka makao makuu Dodoma, Dr. Daniel Simfukwe amesema yupo jijini Mbeya ili kupanga mikakati ya maandalizi ya siku ya mjane duniani ambayo itafanyika mkoani Mbeya tarehe 22 na tarehe 23 Juni mwaka huu. Akizungumza na wanahabari, Simfukwe amesema katika maandalizi hayo amekutana na wanawake wajane kutoka wilaya zote za mkoa wa Mbeya na kuzungumza nao juu ya mikakati mbalimbali ikiwemo ya kuwapokea wageni ambao watahudhuria kwenye siku hiyo ya wajane, huku akieleza namna ambavyo wamefanikiwa katika kuwapigania wanawake hao wajane.
Tumekuwepo hapa Mbeya kwa kikao mahususi kwa ajili ya maandalizi ya siku ya mwanamke mjane duniani itakayofanyika tarehe 22 na 23 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 katika jiji la Mbeya, Ruanda Nzovwe. Na leo tumekuwa na kikao kikubwa cha wanawake wote kutoka wilaya zote za mkoa wa Mbeya, na tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia changamoto kubwa za mwanamke mjane. Wanawake wajane wana changamoto mbalimbali zikiwepo kesi za mirathi, ukatili wa kijinsia. Wakati mwingine wanapofiwa wanajiona kama ni watu ambao wametengwa na jamii. Kwa hiyo sisi kama waratibu, mimi kama mratibu, wajibu wangu ni kutafuta na kuvumbua wajane ambao wako ndani ya vijiji, ndani ya wilaya, ndani ya mikoa mbalimbali Tanzania ili wapate kupatiwa haki zao.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa chama cha wajane Tanzania Aurelia Kanyengele ametumia vyombo vya habari kuiomba serikali isaidie katika kutoa kipaumbele cha ajira kwa watoto wajane kwa kuwa wanasoma kwa shida, hivyo kuendelea kuwabakisha nyumbani ni sawa na kuongezea mzigo zaidi wazazi wao.
Kwanza kabisa kwa upande wa serikali tulikuwa tunaomba itusaidie. Asilimia kubwa imekuwa tukitoa elimu kwa vijana wetu, kwa wazazi na mashuleni. Lakini kwa vijana wetu ambao ni wakubwa tulikuwa tunaomba kwa wajane. Watoto wetu ambao wamekuwa ni watoto wa wajane wakimaliza shule au vyuo, ajira kwa kweli ni shida, sio wote wanaweza wakapata, lakini angalau wangekuwa wanawajali sana. Tulikuwa na ombi kwamba mama wajali sana watoto wajane ili waweze kuwasaidia wazazi wao wanaokuwa wamebaki nyumbani au wadogo zao ambao wako na wazazi. Hiyo inaweza ikasaidia sana kupunguza, japokuwa ajira sio lazima wakaajiriwa wote, lakini hata kuwezeshwa kiuchumi wajane ili wawakwamue hawa watoto. Anaweza kampa kibiashara mtoto akafanya huko tayari anakuwa amemsaidia akapunguza yale masuala ya kuzurura mitaani ovyo.
Nao baadhi ya wanachama wa chama hicho cha wajane ambao wamehudhuria mkutano huo wameeleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo ikiwemo ya kunyanyaswa na jamii inayowazunguka baada ya waume zao kufariki.
Na mume wangu alikuwa mtumishi serikalini. Mume wangu tulipohamia Mbeya akafa. Hatukuchukua hata muda mrefu. Sasa tulikuwa tunakaa nyumba ya serikali. Walipoona mume wangu amekufa, nikaletewa barua kwamba niondoke kwenye nyumba ya serikali. Nikawajibu kwamba naweza nikawa nailipia kwa vile na mimi nina kibarua. Wakasema wewe ni mtumishi katika shirika lisilokuwa la kiserikali. Nikamwambia sasa itakuwaje? Akaambia kwenye nyumba itabidi uondoke. Lakini tuseme ni neema tu, yule mkurugenzi wa halmashauri ya jiji akawauliza wale maafisa utumishi, aliandika hii barua ni nani? Mbona hata nani zile disturbance allowance zake za malipo walipotoka uhamisho kutoka kule hamjamlipa, hamwezi kumuondoa kwenye nyumba ile mpaka pale mtakapomkamilishia malipo yake. Lakini nilihangaika, nilihangaika, nilihangaika. Baadaye nikaona itakuwa ni kero kuendelea kukaa kwenye nyumba hiyo, nikaamua kuondoka.
Tunaiomba serikali ituangalie, itusaidie. Alafu jambo lingine kwa upande wa sisi wajane, kuna wajane wengine nitajisemea, lakini nitasemea kwa wengine. Kuna wengine wajane wengine wananyanyasika sana. Tunaomba hata wilayani tufunguliwe ofisi za kupeleka matatizo yetu, kwa sababu kuna wajane sana wanahangaika huko vijijini, wanashindwa waende sehemu gani. Anapoenda sehemu husika labda ya mahakama ya nini, akiwa ni mjane hana chochote, utakuta kesi zake wanazifunika. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ituwekee ofisi na sisi wajane, ituchagulie viongozi ambao watasikiliza matatizo yetu sisi wajane.
Mume wangu alikuwa na mali, lakini baada ya kuwa na mali watoto walinyang'anya ng'ombe wote, wakawachukua, wakanipa ng'ombe mmoja, naye huyo ng'ombe mmoja baada ya miaka miwili wakaja wakaninyang'anya. Wakaninyang'anya, nikabaki hivi hivi. Juzi kati kulikuwa na swala moja la umiliki wa ardhi, wakaja wakalimiliki lote.
Mimi nikaenda kwenye serikali ya kijiji kule, nikaenda. Baada ya kwenda kwenye serikali ya kijiji, serikali ya kijiji kanisaidia, kunisaidia kwake ikasema tunamtaka huyo mkubwa ambaye yeye ni mtumishi tena serikalini. Yule mkubwa akasema mimi simtambui kwa kuwa ni mama wa kambo, simtambui pale, ninaamini ile ardhi ni ya kwetu sisi watoto wa upande mmoja. Mimi nikasema haiwezekani, kama baba alioa wanawake wawili, iweje hiyo ardhi iwe ya upande wa kwenu nyinyi peke yenu? Wale wakasema hivi, ile mali ilitafutwa na nani? Na mama yetu na baba yetu. Mimi nikasema asante, lakini hakuna aliye juu ya sheria.
Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Anthony Komba.